Pale. Hizi madhabahu ni mbili hapa. Wewe simama kwa madhabahu yako na wewe simama kwa madhabahu yako. Angalia madhabahu yako. Simama angalia hicho kiti. Mbele, mbele, mbele ya kiti. Hizi ni madhabahu wote wamezijenga hawa wawili. Amen. Piga magoti uombe. Na wewe piga magoti uombe. Kila mtu anaomba kwa madhabahu yake. Sawa sawa. Haya. Niangalie. Pastor, kwa ruhusa yako. Tuomba hiki. Tuomba kile kisanduku. Chukua kile kisanduku. Kibebe tu peke yake. Nataka uangalie vile jinsi watu kanisani wanabarikiwa. Kanisani kuna watu wawili, piga magoti, endelea kupiga magoti. Kuna watu wawili. Wote wanaabudu. Masaa ni hayo hayo. Jumapili ni hiyo moja. Amen. Pastor wao ni mmoja. Haleluya. Pastor wao ni huyo mmoja, Pastor Harriet. Ni sawa sawa. Lakini ni kitu gani unaona tofauti kati ya hizi madhabahu mbili? Mwalimu, waona nini? Mic haifanyi. Haifanyi microphone.
Ya, kuna moja iko na dhabihu na nyingine haina kitu.
Ya. Niyo tu. Moja iko na dhabihu, madhabahu nyingine haina. Mwambie, hebu nisaidie kuhubiri. Mwambie unajua sababu hubarikiwi? Muulize mwenzako, unajua sababu hubarikiwi? Sukuma mtu, sukuma mtu. Mwambie wajua sababu kwa nini hubarikiwi? Mwambie kwa nini hubarikiwi? Sukuma mtu, sukuma mtu. Nisaidie kuhubiri. Ni kwa sababu kuna madhabahu moja haina dhabihu, hatoi, na madhabahu nyingine inatoa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Madhabahu ni dhabihu ni nini? Dhabihu ni kitu cha thamani kilichogusa moyo wako, kinachoumiza moyo wako, kinachofanya ulie, kinachofanya utokwe machozi. Unakitoa huku walia, wakitoa huku walia, wakitoa huku unalia, wakitoa huku unalia, wakitoa huku unalia. Kwa nini? Ni kitu cha thamani kwako, ni kitu cha thamani kwako unachompatia mtu mwingine wa thamani zaidi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kitu cha thamani kwako, kitu chenye maana kwako, unampatia mtu wa muhimu zaidi. Mtu wa muhimu kwetu ni nani? Mtu wa muhimu kwetu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Wa pili, pastor. Umeelewa?
Amen.
Tofauti ni dhabihu. Huyu hana, huyu anatoa sana. Nikushangaze na kuuliza hivi, wangapi kwa hii kanisa ameleta ng'ombe kwa sababu ya kuanza huu mwaka mpya? Dhabihu yake ya kuanza mwaka amefunga ng'ombe akaleta, si kuku, si 1,000, si 2,000, ng'ombe. Ng'ombe thamani yake ni ngapi ukimuuza? Ng'ombe mkubwa aliyenona ukimuuza thamani yake ni ngapi? Kama
80 hivi.
80,000. Sasa umemfunga bon bon mpaka kanisani ili Mungu akufungulie mwaka, Mungu aanze na wewe mwaka, Mungu akubariki mwaka huu, Mungu akuongoze mwaka huu, Mungu akupe neema mwaka.
Yuko. Nikushangaze. Mashetani na madevil worshiper wao wameanza mwaka na kutoa dhabihu za watu. Mtu yuko tayari kama ni meli izame ndani ya bahari na watu wote, kama ni basi iangushe watu wote. Huyo mtu utamweka sawa na Mkristo kanisani
Hapana, hawezi.
ambaye ametoa basi yake yote imeanguka baharini, imeanguka kwa daraja, watu wote 60. Wafikiri shetani amfanya nini huyu Mkristo? Unajua tosha, tosha, simameni sasa.